Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, napenda kukukaribisheni sana katika kipindi chetu kipya na pendwa cha Binti wa Kiislamu. Na kama ndio kwanza unajiunga nasi, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kuweza kushare na wale wengine ambao kipindi hichi bado hakijawafikia. Kama nilivyotanguliza hapo mwanzo kwamba tutamuongelea binti wa Kiislamu katika vazi lake. Labda Umu Aisha, unaweza ukatuambia ni vazi lipi ambalo anatakiwa kujipamba nalo binti wa Kiislamu?
Hijab ni vazi la kisheria ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kawafaradhishia wanawake ili kuweza kujistiri miili yao.
Labda Ukhti Joha, unaweza ukatuambia kuna masharti yoyote ambayo anatakiwa kuyafuata binti wa Kiislamu katika kujipamba na hili vazi?
Taban, naam, masharti yapo mengi sana. Ewe mjumbe wa Allah, waamrishe wake zako, watoto zako na wanawake za waumini wajiteremshie maguo yao. Ni vazi ambalo atajifunika mwanamke mwili mzima. Mabinti wa Kiislamu, aya inatufahamisha kwamba wanawake wasioneshe yale maumbile yao, wasioneshe uzuri wao, isipokuwa pale kumewekwa nini, illa al-istithna, isipokuwa vile vitu ambavyo vimefanya nini, vimeruhusiwa kudhihirika kisheria.
Kimeruhusiwa.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemlaani yule mwanamme ambaye atajifananisha na mwanamke na yule mwanamke ambaye atajifananisha na mwanamme.
Sallallahu alaihi wasallam. Na labda unamzungumzia yule binti ambaye anaiona kwamba hijab ni vazi la kizamani?
Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain.
La yu'dhai.
Uharibifu na maudhi yanakuja pale ambapo mwanamke atakuwa hatojistiri.
Na unamkuta amepanda katika daladala, binti huyu amevaa kisketi au kiguo kimemkamata, anajivuta.
Tabaan.
Sasa unakuwa unajiuliza kwa nini anakivuta?